Mliweza wote kusoma hii case study yetu ya leo? Wote mmeweza eh? Sawa. Sasa kwenye meza yenu hapo kuna microphones. Kuna meza ambayo haina. Wote mnazo? Kasoro pale nyuma. No, Norbert, sasa wewe utatembea na hiyo.
Ambao hawana watapewa.
Wewe utatumia hiyo, lakini kote zipo. Kwa hiyo tutaanza na meza ya nyuma kule. Kwa hiyo maana yake kila mmoja tunataka ambaye kwa sababu wote mmeisoma, kwa hiyo utuambie wewe kwa maneno yako kwamba unafikiri kwenye kesi hii ya mtoto Malik Hashim ambaye alijeruhiwa vibaya na dada wa kazi, kitu gani kimechangia
Nimeshindwa kusomea hili. Ndio hivyo hivyo. Irudishe au itoe igeuze.
kwa wewe mtazamo wako? Kwa sababu huyu dada aliyemjeruhi pia ni dada wa kazi kama nyinyi, si ndio?
Inakaa hivi.
Kwa hiyo unafikiri wewe kwa opinion yako ni kitu gani kilipelekea mpaka akafanya hicho kitendo?
Nafikiri anayo.
Na wewe kwa mtazamo wako unafikiri kitu gani kingefanyika ili kuzuia kitendo kama hicho, si ndio? Sawa. Tumeelewana jamani? Haya, tutaanza na
Rudia tena. Rudia tena.
Okay.
Elewa.
Leo tunazungumzia hii case ya anaitwa Malik Hashim Kitumbi. Huyu mtoto alijeruhiwa na dada wa kazi wa ndani, yaani dada yake wa kazi kama nyinyi hapo, msaidizi. Sasa tunachotaka kuzungumzia leo, sisi ni wadau wa ajira za kazi za nyumbani. Kwa hiyo manake hichi kitendo kinatuhusu sana, kinatuhusu kwa sababu sisi pia tuko kwenye malezi, tuko kwenye hawa wadada. Kwa hiyo manake kilichotokea kwa Maliki kinaweza kikatokea kwenu nyinyi pia. Sasa mpaka hapa tulipofika tumefanikiwa kwa sababu kuna jitihada tunazozifanya za kuzuia hivyo vitendo. Kwa hiyo leo tunataka tuzungumzie hii kesi ili na nyinyi muweze kujifunza na sisi pia tupate mitazamo tofauti na kuweza kutokomeza hivi vitendo, sio tu kwetu sisi lakini pia kwa Watanzania wengine na kuwasaidia, kwa sababu sisi ndio waajiri wakubwa, sisi ndio senta kubwa ya wadada wa kazi Tanzania. Si ni sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo tutaanza na meza ile kule nyuma. Belinda utatuanzishia hapo. Dada Agana alikuwa karibu. Utachukua hiyo microphone, utaanza kusema. Kwa hiyo unasema kwa ufupi kwamba kwa nini unafikiri hicho kitendo kimetokea na wewe unafikiri kitu gani kingefanyika kuzuia hicho kitendo.
Habari zenu? Okay, meza ya mwisho hapa, msiniangushe. Kila mtu amesikia namna ambavyo saa ameanzisha pale, kwa hiyo kila mtu atajibu kuendana na yeye anavyofikiria na namna ambavyo tumediscuss hapa hii barua yetu. Haya, nikianza na dada karibu.
Pata confidence ya kuongea.
Habari zenu.
Nzuri.
Mimi kwa maono yangu ni kwamba yani huyo dada ana roho mbaya tu, kwa sababu hata kama bosi ana matatizo yake huwezi ukamfanyia ukatili mtoto. Ya, mimi mawazo yangu ni hayo tu.
Kwa hiyo unafikiri kitu gani kingefanyika kuzuia hiyo?
Yani cha kufanya
Kuzuia kile kitendo kisifanyike.
yani hapo ni kwamba ni kukaa tu bosi na mdada kuwa karibu, na pia mdada, yani bosi natakiwa mjenge mdada wa kazi, kwa sababu unakuta mabosi wengine wanavyowanyanyasa wadada, wadada nao zile chuki wanapeleka kwa watoto. Ndio.
Sawa.
Ndio. Ya kwangu ni hayo tu.
Sawa, asante sana. Haya, asante sana. Jamani, pigeni makofi.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi ninavyoona inategemea dada anavyoishi na bosi, kwa sababu hatuwezi kujua labda bosi wake labda anamnyanyasa au amemnyima mshahara, huwezi kujua nyuma ya pazia. Au pia upande wa dada kuna mambo ya ushirikina, japo serikali haiamini ushirikina, kuna mambo ya ushirikina pia. Kwa hiyo mimi naona hapo, yani bosi akae na dada kabla ya kuanza kazi, amchunguze pia dini yake, na pia kuna ile kukagua begi la dada. Sikague dada akiwa hayupo, akague akiwa hapo, kwa sababu wadada wengine unakuta sio wote, kuna wengine wanatembea na vitu kwenye begi, vitu vya ushirikina. Kuna ushirikina japo serikali haiamini, lakini ushirikina upo. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo.
Habari zenu Wadada Center, nawapenda. Poleni kwa majukumu, hongereni pia.
Mimi nafikiri hivi vitu vinatokea kwa sababu ya jinsi ambavyo bosi anakaa na dada wa kazi. So mara nyingi unakuta jinsi ambavyo bosi anakaa na dada wa kazi inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya kumfanya dada afanye kitu ambacho sio kizuri. By the way, unajua kuna vitu ambavyo ukipitia vinakufanya uwe na hasira. Nafikiri kila mtu anajua labda umeumizwa na kufanyia vitu vibaya vinakufanya uwe na hasira. So mtu mwingine hasira yake inaweza ikapelekea kama hivyo, anaweza akampiga mtoto, anaweza akafanya hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho nilikuwa nashauri ni bosi na dada wakae vizuri kwa upendo na kwa kuelewana. Lakini pia kwa sisi hapa kina Dada Center tunapewa semina. Kwa hiyo bosi akija kumchukua dada anakuwa anajua kwamba unatakiwa ukae vipi na dada, na dada anakuwa anajua akae vipi na bosi. Lakini kwa hiyo nafikiri imetokea nje ya hapa. Hawapatagi semina yoyote ile ya kuhusiana kwamba tunaenda kukaa vipi, tunaenda kuishije, hawapati semina. Kwa hiyo unakuta bosi mwingine anamchukulia mdada yani kama ndo, yani huyu ndo maisha labda ametoka kwao sijui namna gani, yani anamtreat vibaya, anamtreat kwa hasira, yani vibaya. So yule dada naye akikaa na yule mtoto, unajua watoto sometimes wanakuwa na visumbufu visumbufu tu vya kawaida vya mtoto. Si tunaelewa? Sasa mwingine unakuta hawezi sasa kuvumilia na ile hasira, mamako mwenyewe kanifanyia nini nitaku hivyo. Kashamkata, sijui kafanyaje hivyo. Kwa hiyo tukae vizuri kwa upendo na wadada wetu wa kazi, eti na wadada wetu, mimi ni dada. Na mke wa mabosi, mkae na wadada kwa upendo, ukimwonyeshia upendo hata kama mtoto wako ni mkorofi kiasi gani, my dear, unamwonyesha upendo dada yako wa kazi, hawezi kumfanyia kitendo kibaya. Hawezi, yani hawezi. Unakaa na dada vizuri kwa upendo, unamtreat vizuri, my dear. Eti mtoto afanye kitu kibaya, amkamate, amchome, sijui ampige, ni kitu ambacho hakiwezekani. Atakuwa na upendo naye hata kwa watoto wako. Kwa kaeni vizuri na kaeni kwa upendo na dada, watawapenda pia watoto wenu. Mfanye dada kuwa rafiki yako. Kuna wakati wa kuheshimiana kama bosi na mfanyakazi, lakini sasa isiwe too much. Kwa tupendane. Na dada pia ni binadamu. Kwa hasira zinakuwepo, lakini sababu kubwa ni hiyo. Japo wengine tunaweza kujicontrol kwamba ni vitu vya kawaida, lakini wengine hawawezi. Na kitu kingine ambacho kinatakiwa kufanyika kwa hawa ambao wanachukua dada nje ya sehemu kama hizi, labda kutakuwa kuna uongozi na nini, ni lazima kufata taratibu kwamba serikali za mitaa au nini kama hivyo. Njoni tu hapa kwa Joyce mchukue wa dada ili mambo yasiwe mengi. Kwa sababu ukimchukua dada kwa Joyce ashafundishwa kwamba utakaa hivi, na bosi pia waga wanaongea naye kwamba bwana, sisi tunakupa binti yetu, kaa naye vizuri. Sisi mimi hata leo nimeaga kuondoka. So wanaheshimu sana wakiona hata ile message kwamba ofisini wanakuhitaji, wanaheshimu. Kwa ukimchukua dada sehemu ambayo ni salama, hivyo vitu vinakuwa havipo kwa sababu tayari wanamtrain, wanajua jinsi ya kukaa na wale watu, lakini pia bosi pia wanaongea na wewe jinsi ya kukaa na dada. Kwa hivyo vitu vinakuwa havipo kabisa, na ndio maana Mungu ameinua vitu kama hivi ili vitu kama hivyo visiwepo. Kwa hiyo tuwashauri tu mnaochukua watu mitaani, kaeni vizuri ili mambo kama haya yasiwe yanatokea, kwa sababu yanatuharibia hata sisi wadada ambao tuko smart by the way, hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa ndio hivyo tu ya kwangu.